Usipende bule bule, utauponza, utauponza moyo, utauponza. Penda maisha ngazi ngazi, utauawa, utauawa bule, utaua. Na kama nakupa punguzo, nakupa kichupa, nakupa petroli, utamu unakuja unakata, unakuja unakata. Dunia tamu, dunia tamu sasa, ah, dunia tamu, dunia tamu sasa, ah, tu, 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 tu.
Ya Afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Kwamba nimekuja huku Chanika kwa ajili ya kuzungumza ama kufanya mahojiano na kijana mwenye kipaji cha ajabu kweli kweli. Kijana ana kipaji cha kuimba na anaimba nyimbo mbalimbali, yani nyimbo za wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, na kama mnavyoona pale yupo na baba yake ambaye yeye baba yake ni bouncer, anaitwa Jitu la Kale. Kwa hiyo natamani mtazamaji ni kupeleke moja kwa moja usikilize kipaji cha kijana huyu hapa. Kwanza aimbe nyimbo kadhaa, halafu tutazungumza naye imekuwaje ana kipaji kama hiki. Huyu hapa nimpe kipaza sauti aweze kukuimbia nyimbo za wasanii, nyimbo kama tano za wasanii tofauti tofauti. Huyu hapa, nenda ukamsikie, karibu.
Usipende bule bule, utauponza, utauponza moyo, utauponza. Penda maisha ngazi ngazi, utauawa, utauawa bule, utaua. Na kama nakupa punguzo, nakupa kichupa, nakupa petroli, utamu unakuja unakata, unakuja unakata. Dunia tamu, dunia tamu sasa, ah, dunia tamu, dunia tamu sasa, ah, tu, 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 tu. Uzuri uzuri, shepu na lolo tamu aswa. Kuna zagaza na umeme na mbona ntia uzuri, pesa na zozo nyingi aswa. Kuna zangara meme oya siompenda kaja itakiliku itakibajaji waendeshe vivilago. Na kama nakupa punguzo, nakupa kichupa, nakupa damu, nakuja na
Wow. Hongera sana.
asante.
Labda unaweza kuniimbia nyimbo nyingine mbali na hii ya Marioo. Niimbie nyimbo nyingine.
Unajifanya chizi umechanganyikiwa, baada ya mtoto penda chai maziwa, nipe tena usela, usela noma, sela unizidi sana ndugu yangu, tape kwa jela usela, oh, usela noma, sela unizidi sana ndugu yangu, tape kwa jela, ndugu yangu, tape kwa jela. Unaleta mtoto kama kabale, unaleta mtoto kama kabale, again again, sitaki tukwazane, tukikutana tupishane njia, tuko mizani, tukionana tupishane njia. Sasa hivi kuna watu wana hasira ujue, jichanganye ukawaguse uone. Kuna watu wana hasira ujue, jichanganye ukawaguse uone. Kalume nini? Kalume wanga shinda kujua, mbwa na paka bila sababu ni kukiwasha na zuri zuri, mbwa na paka, sitaki tukwazane, tukikutana tupishane njia, sitaki tumizane, tukionana tupishane njia.
Okay. Very nice. Ni kijana mwenye kipaji kweli kweli, yani anaimba nyimbo za wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Natamani tena mtazamaji uende umsikilize, yani umsikie tena akiimba wimbo mwingine.
Una hela za mawazo wala fukonga mwepesi, chuma takufilisi utabaki na stress. Mikono tu mfukoni, naomba usimpe hebu ganda dundu dundu, we ganduka utafilisika wewe, kibonge una kilo 100 vyote unafukia, so chipsi mayai unakula mpaka bagia. Tena nakwambia wewe unaninunia na nakuangalia ilo tonge uloshikilia, kwanza ganda no, we ganduka Nenda jiue, yo njia usipite, wanangu wanakudai, wako na marungu mapanga kama Masai, ni bora jifiche chafa yangu wao wafai, wameshakuona mwanangu, tetea uhai kwanza ganda nundundu weganduka kimbia wewe. Oya singeli ya leo wanangu hatuchezi hivyo. Singeli ya leo hatuchezi singeli piano. Singeli ya leo tucheza singeli kuganda. Hebu ganda. Dundundundu weganduka. Nasema ganda dundundundu weganduka.
Na imani kabisa Watanzania mmeona kipaji cha mtoto huyo mtazamaji, kama mnavyomuona ni kipaji ambacho ameamua kuonyesha kwa Tanzania ili muweze kuona, kwa sababu mtaani kuna vijana ama watoto wengi wana vipaji lakini wanakosa tu kupewa sapoti, na kama unavyofahamu mikoani pia kuna vipaji mbalimbali, lakini mtu hakuwashika mkono, lakini pia hawana sehemu za kuweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo bwana mdogo ama mtoto huyu ana kipaji cha kuimba nyimbo mbalimbali, nyimbo za wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani umeona hicho kipaji. Sasa natamani nimhoji maswali mawili matatu. Imekuwaje amekalili nyimbo hizo za wasanii? Kwanza unaitwa nani?
Shedrack.
Unaitwa Shedrack. Una miaka mingapi?
7.
Miaka 7. Hongera sana. Babako yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu ndio mshua mwenyewe.
Yeah.
Okay. Imekuwaje una kipaji kama hiki cha kuimba nyimbo za wasanii mbalimbali?
Najikuta tu najua.
Ndoto zako ni zipi?
Nataka niwe mwimbaji mzuri.
Wewe unagunduaje kwamba muziki unalipa bwana, wewe bado mtoto mdogo miaka 7?
Naona watu wanavyoimba wanagaiwa hela
Unataka kuwa mwanamuziki mkubwa kama nani?
kama Marioo.
Unataka kuwa mwanamuziki mkubwa kama Marioo. Ndio maana napenda nyimbo zake.
Ndio.
Okay. Hebu tuimbie wimbo mwingine, karibu.
Supu alipani mama, nikikuluzi naomba samani mama, haya we figo stafeli mama, pombe siziwezi nitakuta mchwai mama, papanu pampam pam pam pa olishi ham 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 ham, twapiana samsam sam sam sam, olishidam ham ham ham, wanaona gele bona naleta chida, wanaleta chida bona naleta chida, na wivu tawaua bona naleta chida, wanaleta wivu bona naleta chida, na wivu tawaua. No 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 no, afalamie omie mjika wa mapenzi aswa
Na umeshajua kusoma na kuandika? Wewe unasoma shule gani?
Mbakaya.
Ni Chanika eh? Hongera sana. Bwana, hebu ngoja tuzungumze na mzee baba mwenyewe sasa, Bouncer Jitu la Kale. Imekuwaje? Imekuwaje mtoto na kipaji kama hiki?
Wao nimewapa uhuru sehemu hii, watoto wangu nimewapa uhuru wa TV.
Okay.
Kwa hiyo nimeona bora nilipie kingamuzi. Maana nimelipia kingamuzi changu 28,000. Yaani kwamba watoto wangu wapate zile chaneli zote. Ehe, wakitaka kuangalia mpira wataangalia, wakitaka kuangalia miziki, wakitaka kuangalia sio chekatua, sio wakitaka kuangalia sio comedy, sio sinema zetu, sio nini. Wao wenyewe wanazijua. Umeelewa? Ukiulizwa wanapenda nini kwenye TV wanazijua. Kwenye TV mnapenda nini?
Mama Kimbo, Kombolela na mtu Azam tu.
Nini Azam? Azam 2. Na nani?
Aliki Magimbi.
Aliki Magimbi. Sasa vitu kama hivyo mimi siwezi kuwanyima watoto wangu. Kwa hiyo najitahidi nifanye juu chini, yani kingamuzi kikisha tu pap nilipie ili wanangu wapate ile burudani wanayoitaka, kwa sababu ile ndio inawafanya wao vichwa vyao vizidi kuwa. Kwa hiyo nimeona hata anaimba nikajikuta anaimba nyimbo hata mwenyewe sasa hivi ukiniambia hapa sielewi hata moja.
Ni mwanao amekalili zote.
Anazijua. Mimi akikaaga hapa, mimi kweli mimi naishi na watoto wangu, lakini sometimes nikikaaga hata kana stress zangu nikotoka nikifika hapa hivi na enjoy.
Na wanakuimbia tu.
Yeah. Ya wanaimbaga nakuta nimelala hivi, sikia baba tukuimbie. Niache kwa nimechoka nilale. Naingia napumzika nini. Lakini nimefurahi kwa sababu Siwezi kusema kwamba mwanangu si hivi na hivi, namwacha afanye anachokitaka yeye, kwa sababu sio kibaya na anakifanya anachokipenda, mwache afanye. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya wazazi huwa hawasapoti vipaji vya watoto wao, yaani unakuta mzazi anamuona kabisa mtoto na kipaji, lakini ile kumsapoti inakuwa ni ngumu. Kuna wengine wana wazazi wanamzuia kabisa mtoto, usifanye hicho, usifanye hicho. Hii kwako ikoje? Labda na wewe una mpango wa kuwazuia watoto wako wasiimbe nyimbo za wasanii mbalimbali?
Mimi kwa kweli kwa vijana wangu sina muda huo. Yaani kwa hiyo muda wa kusema kwamba nitamzuia kile anachokifanya sina, kwa sababu unajua siwezi kujua kipaji chake kiko wapi. Sijui umenielewa. Anaweza akaanza leo akaimba hii, kesho akawa ni mwimba gospel mzuri, utamzuia?
Kwa anaweza kaanzia kwenye Bongo Flava
Ehe, baadaye akawa ni mwimba gospel mzuri, akaimba ni mtu ampingie mwimba kwaya vizuri kanisani. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa wakati. Kwa sababu kwanza nimekipenda, hata wewe mtangazaji umekuja wa PTV, nimekuta kwanza sikutegemea kwamba anaweza akashika hii mic hivi, sawa, na akaweza akaperform, yani akaimba. Yaani angekuwa mwingine tayari angeshika mic nguo inafanya nini? Ina mkono unatetemeka, afu mdomo, kwa sababu hajawahi kukutana na kamera, ndio first one plus. Kwa hiyo kama hajawahi kukutana na kamera afu amekuja kukutana na kamera afu ameshika mic, ambao vitu anaviona tu kwenye TV watu wanahojiwa nini, lakini amekishika, usimuona ana confidence zote. Kwa hiyo maana yake hata leo unaweza ukamwambia shika mic akapanda kwenye jukwaa, kuna like ya watu kama 2000 hivi. Umeelewa? Na akawaimbia afu akaburudika. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari yeye anacho. Kwa hiyo kikubwa zaidi katika upande wangu kama mzazi ni kumpa nafasi kwa kile anachokipenda yeye, alafu kumpa nafasi kwa ajili ya kutengeneza elimu. Sio, umenielewa? Yaani kuna wakati utafika kwa masomo atakuwa ni mtu wa masomo. Ukifika wakati wa mapumziko kuweza kuendelea na hicho kipaji chake alichokuwa nacho, ya mimi nampa ruksa, ila tu naomba tu wazazi wengine, unapomwona mtoto ana focus kwenye sehemu fulani, wala usimzuie. Yaani ukiona utamkuta mtoto amekaa, akitoka tu shule utamkuta yeye kafika tu nyumbani, mara amechukua kitu hiki, amechukua hiki, amekiunganisha, mara anatengeneza hiki, anatengeneza sio nyumba, mara anatengeneza magari. Umeelewa? Wewe muangalie. Sio, umenielewa? Kuna wakati utafika ukiona anaendelea nacho. Unaelewa? Cha kufanya tu mpeleke shule. Akishamaliza ile form 4. Sio, umenielewa? Unamwangalia baba huyu alikuwa yuko busy na magari. Sawa? Naambia baba, mimi sitaki kupoteza muda. Twende garage.
moja kwa moja.
Nampeleka VETA moja, sitaki kupoteza muda. Siwezi kuanza kumpeleka juu wakati yeye akili yake ipo kwenye magari. Na
Sasa kwa mfano mwanao anapenda kuimba nyimbo za wasanii, yaani ndoto yake kasema ni muziki. Akimaliza darasa au akimaliza masomo yake na sasa hivi yuko darasa la kwanza. Je, akimaliza masomo yake natamani uje muendeleze kwenye engo ipi? Au akishafika darasa la saba atakuwa ameshabadili mfumo?
kwa sababu ndoto ya mtu iko chini. Hakuna ndoto ya juu hata siku moja. Ndoto ya mtu iko chini. Kwa hiyo kama ndoto yake iko chini, manake anakuwa nayo. Kama anakuwa nayo, mimi kama mzazi kwa sasa hivi nadiriki tu kwamba kuhakikisha anapata masomo. Apate masomo, alafu na akipata muda wa kuimba hizo nyimbo zake, kwa sababu najua hata wasanii leo ni wakubwa. Sidhani kama msanii alilala tu akaamka akaanza kutunga nyimbo yake. Sijui umenielewa? Lazima alikuwa ni mshabiki wa nyimbo za mtu. Sijui umenielewa? Akaanza kuwa mshabiki wa nyimbo, baadaye naye alipopata akili akaanza kukaa na peni na karatasi, akaanza kufanya nini? Kuchora. Ehe. Kwa hiyo hata leo naweza nikakaribisha msanii yeyote ambaye ana rinki kubwa, akamchukua kijana akammezesha, akamtungia nyimbo, kwa sababu wasanii wengi sana wanaandikiwa. Ya, akamwandikia nyimbo akampa na akatembea nayo.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.